Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amezungumza na kuitaka serikali kupunguza madeni ya kigeni ambayo yamegeuka kuwa mzigo kwa Wakenya wakati huu wa uchumi mgumu. Kulingana na mbunge huyo, ameongeza kwamba hayo yamewafanya Wakenya wengi kutokuwa na uhuru wa matumizi, akisema madeni ya serikali yamekuwa mengi. Mbunge huyo amesema mradi wa nyumba za bei nafuu unaendelea kudidimia kila uchao baada ya serikali kuingilia kinyume na walivyokuwa wanataka Wakenya. Alizungumza haya katika kongamano la kibiashara ambalo lilifanyika katika chuo kikuu cha Tangaza hapa Nairobi.
VC also, before we continue learning about
Different countries, just to do agriculture.
And transforming their lives. And that's basically the essence of gentlemen. It is another day that we are starting day.
And faithful. Allow us.
The Kenyan debt levels is getting out of hand. We have now the budget on the floor of the House. 4.2 thereabout trillion shillings. We have budgeted to borrow as a country close to 900 billion shillings. So it's higher than the last year. If you say we want to get out of unsustainable borrowing, every succeeding year, we must borrow less than the previous year. Now we are doing the reverse. We are borrowing more money this year than we borrowed last year. And then we claim that we are getting out of the borrowing in a debt trap. That is not the reality. That is an oxymoron. That is a contradiction of facts.